Sasa basi kuelewi.
Hunielewi vipi? Na nikuja hapa nije kuangalia ile eneo langu. Sasa lakini ile nyumba ipo. Hili jiwe hapa lipo, nilipanda mwenyewe. Sasa nakuja na shanga, nakuta maji mengi hivi.
Kaka, nimeamini mimba na busha ni vitu visivyofichika. Sasa hili shamba au kisiwa?
Wewe uanza kumponda wakati nakwambia mwenzako nipigwa hapo.
Sasa hili shamba au kisiwa? Wewe unavyoona.
Bwana nawe wazidi kunichanganya tu. Nishakwambia hili eneo hili huyu fala aliniuzia hali ya kula kuliko kukavu kama kule ng'ambo kule niko na kulipa kwa kuzuri. Huyu jamaa kantajia bei keshe lake nkampa. Sasa leo narudi kuja kuangalia nioje kuweka kilinga changu hapa. Wewe uje hudumia wateja huku. Sasa ninakuta shali mimaji kama hivi. Kumbe ni uza bonde la mpunga.
Kama namuona Kambale.
Kambale? Yaani shamba langu mimi ninunua nije kujenga kilinge.
Sio Kambale kweli? Au chura?
Ala, huyo hata kwa ndugu huyo. Lakini pia siwezi kukubali nitoe hela yangu ije kwa hali kilinge mimi nitajenga juu ya maji kama hivi. Mbona hantatela laoni huyu?
Sema nini blaza? Si anaishi mtaa huu?
Hakai mbali.
Basi tumfuate.
Unachokinena wewe ni kizuri mjomba, nikielewa. Huyu bwana lazima tumfuate. Tukamwonyeshe kitimtimu huko huko. Na lazima atanielewa mimi nani. Ala.
Basi usipoteze muda.
Allahu Akbar. Hii nini huyu? Hii ala. Hii tumfuate. Ala. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ala.
Ah, salamu alaikum.
Wa alaikum Kristo.
Wewe bwana, huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Eh?
Huu mguu ulio kwako ulikuwa unakufuata wewe.
Yaani mguu wangu wako.
He bwana, sikiliza. Wewe bwana, katika matusi ambayo nimemfanyia, umenifanyia matusi makubwa kweli kweli.
Do. Ah, matusi gani?
Umenitukanisha, haiwezekani wewe uje kuniuzia eneo lile. Lina machula kibao, maji yamejaa, ina maana mwanako wetu sisi ni wachula.
Sasa kwani kuna tatizo gani?
Kumbe ndio umempiga blaza. Hongera sana.
Wewe unaifala nini wamshabikia huyu, si ndio? He bwana, sikiliza. Wewe bwana wanifanyia matusi makubwa. Haiwezekani ukaniuzia ile eneo, uniona sisi uko wetu ni wachula. Umeniuzia eneo na kuja kutembelea kwenye ile eneo, nakuta maji yamejaa tele.
Labda nikwambie kitu ambacho ukijui ndugu yangu. Sio, umenielewa? Katika miongoni mwa wateja ambao mimi nawakubali, ambao ni bumper to bumper, cash to cash. Yaani hawanaga mababaisho yote, wewe namba moja.
Hilo naelewa vizuri. Na hilo kuhusu mimi tajiri mzuri hilo halina shaka. Mwenye siku ile unaona umeniuzia eneo nikakupa hela yako keshi, sikutaka mambo ya kuzungusha hivi hivi kama nyinyi vijana wa bara bwana. Nyinyi vijana wa bara ndio mna mambo mengi. Sikiliza. Kiufupi tu ni kwamba lile eneo uliloniuzia limejaa maji tele pale, mimi kilinge changu ninaweka wapi?
Sasa kama ikiwa ndio hivyo, mimi siwezi nikakufanyia mambo ya udhulumishi, hiyo inakuwa ni dhuluma. Sio, umenielewa? Hiyo ndo kazi yangu mimi, mimi mjini unajua. Kwa sababu kile kiwanja mimi nimekiweka, nimekipima vizuri tu. Naomba uelewe vizuri, tuliweka ile inaitwa nini pima maji tukapima pale. Siku ya mita lulu hivi imekaa hivi, kiwanja kimekaa straight kabisa. Hakina shida. Sasa nakushangaa unakuja tu from nowhere kurupu kurupu. Ah, bwana Mpemba bwana, acha kunidhalilisha bwana.
Blaza, blaza. Tusitumie nguvu kubwa kutumbua jipu lisiloiva. Cha msingi twende akaone.
No. Sikia nikwambie bwana Mpemba. Sawa bwana. Haya matatizo usitaki kuanzisha wewe. Sio, umenielewa? Mimi bwana ni dalali mkubwa. Dalali kaniki, mtaani kote naeleweka. Usio kunaribia kazi yangu. Sio, umenielewa? Na kazi ninazofanya mimi na uhakika nazo.
He bwana, anachokinena huyu kizuri. He bwana, haina haja kuandikia mate wakati wino upo. Twende ukakione kile kiwanja.
Unajua mimi hapa sasa hivi niko na mambo mengi. Kuna mtu anakuuliza kiwanja. Sio, umenielewa?
Wewe twende sasa hivi, twende sasa hivi.
He bwana, wewe twende tukaangalie bwana, ukaone tukajihakikishie mwenyewe kama hiki kiwanja kizuri ama la.
Utakapona kibaya, haki ya Mungu mimi na wewe pale shali, lakini kama utaona pako vizuri, mimi nakulipa hela kwa usumbufu, kwani mimi nina shida?
Okay, sasa basi tunanyanyua hapa mguu wangu, mguu wako, mguu wa huyu bwana, mguu mosi, mguu pili mpaka mguu jai tatu. Tunaenda. Bwana, mimi nikikuta kiwanja kimekaa sawa, tutatafutana. Sawa, hamna shida.
Haiwezekani kuniutisha bwana, hela zako keshi nikupa.
Twende. Sawa, hamna shida.
Hebu, hey bwana.
We!
Sasa waelekea nyumbani.
Sio huko. Ah.
Eneo liko kwa lako, mbona wapipi wewe?
Twende.
Ada.
Twende. Yaani nakwambiaje Mpemba nisije.
Sasa utanieleza vizuri hiyo mistari yako ya Ikweta unipiga wapi namna hii eh? Bwawa hili huna nikuja kuniuza bwawa nije kufuga pelege hapa. Na wakati mpincha kwambia kabisa bwana, hili eneo nakuja kutaka kuweka kilinge changu, mizimu, misukula yote ije huku, nihamishe Pemba ije huku. Sasa wanakuja hapa na kudadimu namna hii eh. Wantuka na watu sigani hapo? Chula kibao ina maana ni uko wangu chula.
Sasa sikiza bwana, nikwambie kitu kimoja bwana Mpemba. Sio umenielewa? Hivi vitu vingine ni kukaa kuongea tu. Kwa sababu ukiangalia, unaona bwana, ili eneo lilikuwa zuri tu. Kwani wewe ulinunua kipindi gani?
Kwani wakati unaniuzia ulikuwa wale time gani ile eh? Ilikuwa jua kali linawaka na ukaniaminisha, nikakwambia kabisa bwana, ili eneo nakuja kuweka kilinge.
Kaka. Kaka, blaza, nadhani akujui vizuri.
Eh? Eh, unijui vizuri eh.
Sikiza bwana Mpemba, wewe hela yako ishaenda na mimi sina hela. Sasa cha msingi wewe amua.
Ah.
Mimi hela nishapeleka kule mwenye kiwanja, kasha ile mwenye shakula kwangu udalali.
Eh. Niamue chochote.
Wewe mali unatakaje?
Niamue chochote.
Sema unatakaje?
Ah, mra.
Mbe.
Mri. Kumbe unijui. Unijui kama nimetoka mbali.
Wewe utanifanya nini kwani wewe?
Nikupe kitu kimoja.
Huu nini?
Mwacha elekee huko akaangalia vilinge kidogo. Nishampeleka kilingeni, muache kule wakamsasa mule.
Ila sasa blaza, kumbe unajua tutapata wapi pesa? Pesa.
Ala, ala haula.
Pesa.
Hivi unisema kweli?
Ishi pesa mno. Mrudishe blaza.
Mchawi pesa na maokoto ndo kila kitu, sasa hivi hali ngumu. Ngoja nimrudishe. Haya, shika. Huyu bwana atarudi. Huyu lazima arudi. Kumbe kulikuwa na masuala ya hela. Kwa hiyo lazima arudi. Apate ile pesa. Tatizo vijana wa bala bwana ni kuja na shale. Rudi. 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 Wewe fala rudi. Unirudi.
Msamehe Mpemba, msamehe bwana, msamehe Mpemba. Nilidhani poa poa, kumbe sio poa.
Mjomba. Mjomba alipe.
Eh, sida Mnyamwezi huyo.
Lipa. Lipa. Lipa.
Umeona nikurudisha, ukileta masala yako ya ajabu ajabu, wallahi mimi ninakurudisha kule na wale vijana kule wanakula urojo na mazingira fulani laini laini. Sasa wewe unakologa.
Bwana Mpemba, bwana Mpemba.
Acha wana.
Mimi nilidhani poa poa, kumbe sio poa.
Eh, sisi watu wengine sio wa kutuchezea hivi hivi, wache shali hela yangu utarudisha, utake usitake.
Sasa bwana Mpemba, sasa nikwambie kitu kimoja. Tusidhalilishane bwana. Unaona bwana ndugu yangu.
Pesa, tunataka pesa tu.
Sawa, sawa. Hivi vitu vidogo tu kukaa kuongea bwana, au sio bwana? Mimi mwenyewe unaponiona hapa mimi nakwela udalali. Katika ile lako mimi ujima mimi nichukue 10,000 tu hapa rafiki yangu. Kwa usiniadhiri kiasi hicho ndugu yangu.
Eh, sasa bwana sikiliza, swala jepesi tu, swala jepesi.
Eh.
Mimi sitaki tugombane, wewe mimi ndugu yangu, umeelewa vizuri?
Sawa.
Ehe, sasa kama hela una basi mimi mpatie kisambu tu.
Eh?
Eh,
Sasa kisamvu imekujaje ndugu yangu eh?
Kisambu ahlan wa sahlan wa qulu duala ila duala chenye nazi.
Toa kisambu.
Sasa wewe bwana rafiki yangu bwana Mpemba bwana.
Mpe kisambu.
Masuala ya kutoa kisamvu wapi na wapi ndugu yangu?
Bora mpe kisambu kuliko.
Mimi naviona tufanye kitu kimoja. Masuala ya kisamvu sasa nitatoa bwana. Mimi sina kisamvu bwana. Mimi sio mkulima bwana.
Tulia bwana, wewe bwana, wewe wafaa kabisa ya mzuri wewe tena, wewe wafaa hivyo hivyo ulivyo.
Ha? Bwana mimi cha msingi kama vipi cha msingi basi twende tu kwa mwenye kiwanja bwana. Mimi si nimempa bwana kiwanja, mimi si dalali tu. Hivi vitu vya kuelewana bwana.
Ah. Kinachomata makubaliano, tukienda huko huyo mwenzako akiwa hana hela, wallahi mimi nakula kisambu hiko. Sasa tunafika huko swala anaanza kuleta mambo yake ajabu ajabu, mimi nataka hela yangu.
Sawa, twende tu kwa mwenye kiwanja, baridi tu.
Nitoka Pemba nilikuja huku kuja kuangalia kiwanja changu, waje kunitia shari,
Baridi barafu haina shida.
Nakimbia.
waje kunitania mimi.
Basi twende tu kwa mwenye dalali.
Haya, haraka haraka, tangulia mbele.
Mimi ila samahani sana, nasameheana vitu vidogo tu.